Sababu unajua Kristo, nimekuambia kwamba Yesu Kristo alikuwepo kutoka zamani. Wakati Mungu alikuwa anaumba, tukisoma Genesis, wakati Mungu anasema kwamba wacha basi tukaume, alikuwa anaongea akiwa na Kristo na Roho Mtakatifu. Akawaambia kwamba wacha tukaume mwanadamu ambaye atafanana na sisi. Bwana asifiwe. Inamaanisha Yesu alikuwa katika ufalme, lakini ikafika mahali ambapo Yesu akaamua kujishusha. Akasema katika ufalme ambao nimekaa ndani, naweza kubali kuacha mali yote ya kifalme ambayo nimekaa ndani, nishuke chini hata kuwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Ili kwamba niweze kuokoa wanadamu, manake tulikuwa chini na tumepotea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba Mungu anafanya kazi na watu ambao wako na unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ibada ya kweli ama uabudio halisi unakuja kwa roho ambayo imebondeka. Neno linasema kwamba moyo uliobondeka Mungu hatodharau. Mtu ambaye anajishusha chini na kusema kwamba hapa nimefanya vibaya, nimekosea mwenzangu. Mtu ambaye anaweza kuomba msamaha, mtu ambaye anaweza kuelewa kwamba mimi ni mwanadamu tu, sina uwezo kwa maisha yangu. Anaweka kiburi kando, ananyenyekea, anajishusha. Ndio mtu ambaye Mungu anaweza kushuka chini akaweza kumtendea mambo makuu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inatufunza tu kwamba uabudio halisi ama uabudu wa kweli unakuja pale ambapo Mkristo, mimi na wewe, tunaweza kujishusha chini, tuwe na unyenyekevu. Unajua mtu ambaye haoni kwamba ni mgonjwa hahitaji daktari. Bwana asifiwe. Ndio Yesu aliulizwa, mbona wewe ulikuwa unatangamana na watu ambao ni washerati, walevi, wezi? Yesu akawaambia kwamba hawa ndio watu ambao nilikuja kwa sababu yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili kwamba ukubali daktari aweze kukutibu na kukupea dawa, lazima kwamba useme mimi ni mgonjwa, nasikia mkono yangu haiko sawa. So unaenda hospitali, daktari anakupea dawa, anakuambia fanya ABCD, alafu unafuata. Inamaanisha kwamba umenyenyekea, umevunjika. Lakini mtu mwenye ni mgonjwa asipogundua kwamba ni mgonjwa, asipokubali yeye ni mgonjwa, hawezi kusaidiwa. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba kama Wakristo katika uabudu wa kweli, tusipokubali kwamba tunamhitaji Kristo katika maisha yetu, itakuwa ni ngumu sana sisi kutembelewa na Yesu Kristo katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuwe watu wenye unyenyekevu katika kuabudu kwa kweli. Kuna watu ambao wanaweza kunyenyekea, watu ambao wanaweza kuchukua siku wakaweza kushuka mbele za Mungu, wakalia kwa magoti yao, wakaomba kwa kunyenyekea. Mtu ambaye anaweza weka kazi kando, aweke huduma mbele. Bwana asifiwe. Mtu ambaye anasema kwamba namtanguliza Mungu nikijua kwamba hata matamshi ya kinywa changu sitatamka kwa kiburi, kwa sababu nina unyenyekevu. Katika unyenyekevu ndio Mungu anasema kwamba anakuja kuinua wale wote ambao wananyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu, true worship tena, uabudio halisi ama uabudio wa kweli, ni ule uabudu katika roho, uabudu katika roho. That is spirit filled. Inamaanisha kwamba kama Mkristo wa kawaida, uabudio halisi ama uabudio wa kweli ni ule ambao unaongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kwamba mimi naweza kuwa nafanya maamuzi ya kibinadamu. Nilikuwa naambia mtu mwingine mahali kwamba kama ni mwanadamu ama mshirika ambaye unafanya maamuzi kwa kutegemea kilichofanyika jana na leo, ndio useme kesho itakuwaje, utaanguka. Bwana asifiwe. Kwa sababu times and seasons, patterns ya vitu ambavyo vinafanyika maishani mwetu viko mikononi mwa Mungu. Na siku ya jana haiwezi fanana na ya leo, na ya kesho pia Mungu ameipanga tofauti. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huwezi sema kwamba kilichofanyika jana kilikuwa hivi, leo kimekuwa hivi, tena kesho lazima kitakuwa hivi. Mtu mwenye anajua kesho ni Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inamaanisha hatuwezi tumia patterns kusema kesho itakuwaje. Tunahitaji something else, kitu kingine zaidi kutuelekeza tujue kesho itakuwaje. Na huyo mwelekezi wa maisha yako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha kwamba wale watu ambao wanaabudu Yesu ama kumwabudu Mungu kwa kweli ni watu ambao wanatembea katika Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa sababu hata tukikuja upande wa vita, Biblia inatuambia kwamba vita vyetu sio vya ngumi na mateke. Bwana asifiwe. Bali vita vyetu ni vya kiroho. Hivyo basi inapaswa sisi kama Wakristo tutembee katika Roho. Bwana asifiwe. Manake Biblia inasema kwamba utasikia sauti ikikwambia ukanyage kushoto ama kulia. Kuna roho ambaye anakuelekeza, atakwambia kwamba hapa usiende, hapa utaenda. Manake Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatufunza mambo ambayo hata walimu wenyewe hatuwezi kufunza. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anatufunza lugha ambayo ni ya Mungu mbinguni. Bwana asifiwe. Anatufungua macho yetu. Manake Yesu alisema kwamba nitawatumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hivyo uabudu wa kweli, watu ambao wanafahamu kwamba kuna uabudu wa kweli ni watu ambao wanatembea katika Roho. Utapata hilo katika Waefeso 6 12. Ephesians 6:12. Kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kushindana kwetu, vita vyetu, vita vyetu sio vita vya kimwili. Bwana asifiwe. Anarusha ngumi mingi kushinda huyu mwingine. Hapana, vita vyetu tunafaa tufahamu kwamba sisi kama watu ambao tunamtambua Kristo katika maisha yetu, ni lazima tutembee katika roho. Ndio maana wakati mmoja unakuwa unataka kufanya jambo ama maamuzi, kama maamuzi yako unayafanya kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu, utapata kwamba mara mingi unafanikiwa. Lakini ukifanya maamuzi ya kibinadamu, kwa maarifa ya kibinadamu, kwa ujuzi wa kibinadamu, mara mingi utalemewa, mara mingi utaanguka. Hata unaweza kuwa ulikuwa wewe ndio uko na akili mingi kushinda kila mtu, ukatoa wazo jema kushinda watu wote, hata wanadamu wakakupigia makofi, lakini unaweza pata hilo jambo halijafanikiwa. Wale watu ambao wanaabudu Mungu kwa kweli, wanamwabudu katika roho, basi pia wanatembea katika roho, wanamtegemea roho katika maamuzi yao, wanamtegemea roho katika kila jambo ambalo wanafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza pia kusoma kitabu cha Wagalatia 5:16 mpaka 18. Galatians 5, Wagalatia 5:16 hadi 18.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo sisi tunatembea katika roho kama watu ambao tunamtambua Mungu na tunamwabudu katika ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuabudu kwa kweli ama uabudu halisi is obedience to God's word. Ni kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mtu hawezi sema kwamba ameokoka, anamtambua Kristo, lakini ukimwambia neno, ukiona maisha yake hatii neno. Bwana Yesu asifiwe. Ni yule tu ambaye anafuata kile ambacho Biblia inatuambia. Biblia imesema. Yaani wewe katika kila kitu, watu wakitoa maarifa ama wakichangia mahali maoni, unasema kwamba mimi naona kulingana na hivi na hivi na hivi. Mwingine anasema kulingana na mila zetu, kulingana na kabila yetu, lakini wewe unasema kulingana na neno la Mungu, kulingana na Biblia kitabu. Yaani wewe unatumia neno la Mungu kama your map, kielekezi cha maisha yako. Kwa hivyo ule mtu ambaye anaabudu Mungu katika roho na kweli, lazima atumie neno la Mwenyezi Mungu kama mwelekeo ama mwongozo wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hata jinsi unahusiana na watu wa familia nyumbani, kuna sarakasi ambazo mingi zitafanywa tu, lakini kama unamwabudu Mungu na umeamini Mungu, unatumia neno. Huwezi fanya jambo ambalo litafurahisha jamii, litafurahisha familia, lakini ni kinyume na neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Chochote ambacho kinafanywa, hata kama ni mila, lakini ni kinyume na neno la Mwenyezi Mungu, basi wewe kama Mkristo ambaye umeokolewa, unaabudu Mungu katika roho na kweli, huwezi kukitenda kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. It is obedience to the word of God. Inamaanisha kwamba unatii neno moja, unatii neno la Mungu peke yake. Unatumia neno kama kiongozi na mwangaza wa maisha yako. Bwana asifiwe. Uabudio wa kweli hauwezi, it's not limited to time and place. Inamaanisha kwamba wale watu ambao wanaabudu Mungu kwa kumaanisha na ukweli hawawezi kuzuiliwa kwa kuzingatia muda ama mahali. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kumaanisha hivi. Kuna mtu ambaye anasema kwamba yeye ameokoka, lakini kuokoka kwake ni Jumapili peke yake. Anangoja Sunday, 7 days in a week. Huyu ni Mkristo, mimi na wewe tumeokoka. Lakini unafanya kazi zako Monday, mimi ni mwalimu nafunza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday mpaka Saturday. Sunday ikifika ndio unasema mimi leo nimechukua Biblia naenda kanisa nimeokoka. Bwana asifiwe. Tutakuwa tunadanganyana kwa sababu huyu Mungu ambaye tunaabudu katika roho na kweli ni Mungu ambaye anapatikana kila siku. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mkristo kamili ni yule ambaye akiamka Jumatatu kabla aingie kwa kazi atakuwa na wakati wake na Mungu, atakuwa na wakati wa kusoma Biblia, atakuwa na wakati wa kuomba kwa siku. Unahusisha Mungu katika kila siku ya maisha yako. Bwana asifiwe. Ikifika ni Jumapili tunakuja ushirika. Bwana asifiwe. Lakini wewe na Roho Mtakatifu umekuwa mkishiriki kwa wiki, Monday to Friday umekuwa na ushirika na Mungu. Unapokuja hapa pastor anakuja kuweka baraka na yale mafuta ambayo yako juu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo uabudu wa kweli hauwezi kuzuiliwa kwa wakati Huwezi sema kwamba hizi ndio saa za kuabudu peke yake. Unaweza amka usiku wa manane ukaomba, unaweza ukaamka asubuhi ukafungua Biblia ukasoma. Hatuwezi kuzuia kupitia wakati ama siku fulani ama mahali fulani. Huwezi sema leo nilikuja Jumapili kanisani, nilikuja saa 12 nikapata mlango umefungwa nikarudi nyumbani, nimezuia ibada yako. Hapana, Mungu anapatikana kila mahali, hata huko nyumbani. Wakati unaamka asubuhi unaita Mungu wako, ukiwa kwa shamba ukipanda mbegu zako mahindi, unafunga macho unaomba, Mungu ako pale kwa shamba. Bwana asifiwe. Kuabudu wa kweli ni kuabudu kujua Mungu kwamba anapatikana kila mahali wakati wowote. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tutembee katika imani tukijua kwamba huyu Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu anapatikana kila mahali na kila siku. Na inapofika Jumapili tunakuja tu hapa kutoa ushuhuda, tujengane, tunakuja kwa ushirika. Maana Biblia imesema pia kuna watu ambao wanasema wanachukulia as advantage, wanasema kwamba mimi pastor sio lazima niende kanisani saa hii, naweza kaa kwa nyumba na nijiombee na nijisomee Biblia. Hapana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebrews chapter 10:24 inasema kwamba tusisahau kukutana katika ushirika. Inamaanisha kwamba kukusanya wapendwa wanapokusanyika, palipo na zaidi ya mmoja wanapokusanyika kwa sababu ya neno la Mungu, uwepo wa Mungu kwa pale. Inamaanisha kwamba Biblia inazidi kutukumbusha kwamba ushirika ni jambo la maana, hatuwezi kulitenga. Bwana asifiwe.
Amen.
Uabudio wa kweli ama uabudio halisi is a personal relationship. Inamaanisha kwamba ni uhusiano wa moja kwa moja kati yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi sema juu kanisa hiyo kanisa imenikwaza, sasa mimi nimeacha wokovu, kuanzia leo naenda kuvuta bangi ama naenda kunywa pombe. Wewe kama unataka kupotea, wewe potea tu. Lakini inafaa ujue kwamba ukuji kanisani kufurahisha pastor, ukuji kanisani ndio watu wa Baptist waseme kwamba tuko wengi. Hapana, kuna uhusiano wewe binafsi. Ile wakati pastor ameshamaliza kuomba hapa amesema muende kwa amani, Mungu awabariki. Ule wakati unarudi nyumbani ukiwa peke yako kwa nyumba yako, unajua Mungu mgani? Ama wewe Mungu wako anaishia Baptist kwa mlango hapo hivi. Uhusiano wako na Mungu uko hali gani wewe binafsi? Wewe as an individual. Wakati uko nyumbani wewe peke yako, pastor hayuko, deacon hayuko, wewe mwenyewe kama James, wewe na Mungu uko na uhusiano gani? Ukifungiwa kwa nyumba, kwa bedroom uko peke yako, uhusiano wako ni gani? Mungu anakujua aje? Kama unakuwa kanisa inakujua. Bwana asifiwe. Inamaanisha kwamba uabudio wa kweli ni katika roho yako. Maana walisema kwamba agano jipya limeandikwa katika roho ya kila mmoja. Sio kama kitambo ambapo tulikuwa tunasema kwamba wana wa Israeli walifanya dhambi kwa hivyo wote wanaangamia. Hapana, saa hizi kila mtu amefanya nini? Amebeba msalaba wake. Kwa hivyo ibada yako ni wewe binafsi na Mungu. Je, Mungu anakutambua vipi? Kama unakuwa kanisa la Baptist linakujua hivi. Lakini swali ambalo nakuuliza siku ya leo, katika ibada yako wewe na Mungu wako, wakati umepiga magoti ukilia kwa Mungu, uko na uhusiano gani wewe na Mungu? Unaongea nini wewe na Mungu? Ama wakati ambapo pastor hakuoni, uko peke yako, kama ni kwa giza usiku ama mahali ambapo watu wa huko hawakujui, umetoka huko umeenda Mombasa, utasema bado mimi ni youth leader, utasema bado mimi ni pastor, utasema bado mimi ni kijana wa kanisa. Ama unafika mahali penye unajua utambuliki, unaingia katika giza, unasema huku ni kama watu wanijui, unaamua kama ni msichana unasema hata mimi niteseke kidogo. Hapana, inafaa tutembee katika ibada tunajua kwamba Mungu wetu ni Mungu anapatikana kila mahali. Nikitoka Kakamega niende Mombasa bado nimeokoka. Bwana asifiwe. Hata nikipanda ndege niende ng'ambo mahali ambapo watu hawanijui, bado nimeokoka.
Amen.
Mimi ni wa Mungu kwa sababu ni uhusiano wa moja kwa moja mimi na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uabudio wa kweli ni kumaanisha kwamba you live a surrendered life, kwamba uishi maisha ambayo umeyapeana. Kusurrender ni kupeana maisha yako, umeyapeana kwa Mungu. You submit, unasema kwamba I give myself away. Nimepeana moyo wangu wote, maisha yangu yote, niko tayari kupoteza chochote kwa sababu ya neno la Mwenyezi Mungu. Inamaanisha kwamba kuna watu ambao Jumapili imefika, anasema kwamba leo ni siku ya soko mahali fulani, nisipoenda kwa hiyo soko nikafanya biashara sitapata hii pesa, watoto wangu watalala njaa. Lakini amejua Jumapili inafaa kuwe kanisani. Huyu ni mtu ambaye hajajipeana moyo wake